Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live kupitia Maswa Digital TV. Nenda YouTube, kaandike Maswa Digital TV. Subscribe, like, comment na sambaza linki ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini. Mastori ni mengi sana Maswa Digital TV kule, na mimi niko live.
Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Roberto Oliveira Robertinho. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Colonel Hatigman. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha wa hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na nawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Suleiman Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na tunatarajia kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja imetolewa na Imani Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, Novemba 7, 2023.
Roberto Vieira Robertinho, ukija ukiangalia katika rekodi zake ni kwamba toka amejiunga na klabu ya Simba ni kocha ambaye rekodi zinambeba. Rekodi zinambeba ni kwamba kocha ndio mchezo wake wa kwanza kuweza kupoteza kwenye ligi. Lakini changamoto ni kwamba kwa nini upoteze mbele ya mpinzani wetu, mtani wetu wa jadi? Ndio hoja hapo inapoanzia. Kama angepoteza na timu zingine huenda tu ingekuwa ni maneno maneno, lakini kwa kuwa amepoteza mbele ya Yanga na idadi tena kubwa ya magoli ya kuweza kufungwa, ndicho ambacho changamoto inapoweza kuanzia. Lakini kwangu mimi bado naendelea kuamini kwamba ni kocha ambaye ni mzuri sana kwa upande wa klabu ya Simba, lakini kwa kuwa ameshamwacha, no way. Cha msingi ni kwamba Simba wakae chini waweze kuangalia, lakini bado endelea kulia na Simba ni kwamba Roberto Vieira leo hii ameondoka, atakuja tena kocha mwingine naye pia mtaweza kumuondoa kwa vivyo hivyo kwamba ameshindwa kuweza kuonyesha kiwango ambacho ni kizuri, lakini lazima tukubali kwamba kizazi cha Simba kile ambacho kiweza kufanya wonders kwa msimu minne wanachukua ubingwa wa Tanzania ni hichi hichi ambacho mpaka leo kipo. Kwa hiyo ni watu ambao wametumika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tuangalie kwamba kwa upande wa Simba unapokuwa na Shabalala, nani ambaye mwingine ana uwezo sawa na Shabalala? Nambari 2 ni nani ambaye anashabiliana na kiwango ambacho anakionyesha nani Shomari Kapombe? Kwa upande wa Simba hapana. Lakini beki za Simba ni zile zile ambazo wanazo kwa msimu wote. Unakuwa na Shen Malone, mbadala wake hayupo. Henock Inonga mbadala wake ni nani?
Amna.
Hayupo. Ukimtoa leo hii Henock Inonga, ukija ukimuingiza Kenneth Juma, anakupa kitu kingine kabisa na kile ambacho anachokupa Henock Inonga.
Tofauti.
Kwa hiyo sawa, Simba tumemfukuza kocha kwa matokeo mabovu ya 5-1, lakini tufikie sehemu sasa, wana Simba mkae chini, mtafakari, mtafukuza makocha wengi mno. Hata kama leo hii ukimleta yule kocha ambaye ni bora zaidi, naye pia utamfukuza, kwa sababu kizazi kilichopo kimetumika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hawa hawana kingine cha kuweza kuongezea wewe mwana Simba.